Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeahirisha kusikiliza kesi ya aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima na wenzake wawili kutokana na upelelezi wa shauri hilo kutokukamilika, ambayo ni kesi namba 5 ya mwaka 2022. Wakili wa serikali mwandamizi Janet Sekule amewasilisha ombi mbele ya mahakama kwa hakimu anayesikiliza kesi hiyo ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama Fadhili Mbelwa, na kwamba anaomba kuahirisha kesi hiyo kutokana na upelelezi kutokukamilika na hivyo kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine ya kutajwa kusikilizwa kwa shauri hilo ili kupisha upelelezi kukamilika. Lakini kabla ya mahakama kuahirisha kutoa tarehe, wakili upande wa utetezi Valentini Nyalu aliomba kujitoa yeye sambamba na kampuni ya Maro Advocate bila kutoa sababu za kujitoa na mahakama kuridhia ombi hilo. Ikumbukwe kuwa hii ni mara ya tatu kwa wakili upande wa utetezi Valentini Nyalu na Maro Advocate kujitoa kwenye kesi za washtakiwa hao na kuiomba mahakama kutoonekana katika rekodi zozote za mahakama kama wawakilishi wa washtakiwa hao, na hivyo upande wa utetezi kuwakilishwa na wakili Sabato Ngogo. Hakimu alihoji washtakiwa endapo wangependa kesi zao zote zisikilizwe kwa pamoja au kuwe na mpishano wa tarehe katika kusikilizwa kwa kesi hizo. Na baada ya wakili upande wa utetezi kuwasiliana na washtakiwa, walikubali shauri hilo kuja pamoja na yale mengine ili yasikilizwe kwa siku moja. Mbali na Dr. John Pima aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha, washtakiwa wengine ni Mariam Mshana aliyekuwa mweka hazina wa jiji hilo sambamba na Innocent Maduhu aliyekuwa mchumi. Kesi hii imeahirishwa na kupangwa kusikilizwa tena mnamo Julai 14 mwaka huu. Nikiripoti kutoka jijini Arusha, mimi ni Msagati Julius, Nguruka TV.